Mwana HAS_BILLION Uchebe amekuwa ni gumzo la mjini, amekuwa ni gumzo kwa sababu ya mrembo ambaye amempata sasa hivi, mrembo ambaye ameingia jijini ama katika mji wa Dar es Salaam, na mrembo ambaye sasa hivi mahaba, sijajua kama anaenda garage,
Anaenda, kwa nini asiende kati ni kazi ambayo inaumweka mjini?
mahaba yamekuwa ni mazito.
Mhm.
Nimemwona Buguruni alikuwa anachagua chagua ndizi, nikamwona pia kwenye swimming pool akiwa Manzese, sijafanikiwa hivi amepita eh?
Mm. Noma sana. Manzese hujamuona. Kwenye mwendo kasi nikutana naye.
Eh bwana, sio ndani.
Mm. Nje pale kashuka. Anaenda kupaa dadaa za shilingi 400 400, nikajiuliza uso Uchebe kweli huo?
Eh bwana, lakini nachopenda tu Uchebe ni kwamba sometimes huwaga yuko real, ni tofauti na watu wengine, yuko real sana.
Mm. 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 Mm.
Sasa issue inapokuja ni Juma Lokole kumshambulia Uchebe kwa video ambayo tunaiona mwanamke,
Kumshambulia mwanamke wa Uchebe.
kwa kile ambacho tumekiona Uchebe akiwa naye.
Mm.
Nimejiuliza mambo mengi sana kuhusiana na hii video. Kiukweli kabisa huyu mrembo ni mrembo mzuri tu.
Mm.
Ni mrembo mzuri lakini kama vile atishi sana.
Lakini Uchebe tangu aachane na Shilole amekaa kimya muda mrefu sana bila kuonesha mahusiano yake.
Aliwahi kuja na mahusiano ya yule mrembo ambaye alikuja akazua, baadaye akaja kufanya interview kwamba ilikuwa ni biashara. Unakumbuka eh? Alikuwa ni mmoja kati ya warembo ambao alijitokeza, lakini baada ya yule kutoka ndo amekuja huyu.
Yeah. Mm.
Sasa huyu inaonekana ni real kwa sababu kuna sehemu ambazo anashika Uchebe, hata kama ni kwa kukodi huwezi ukashika.
Kwa kukodi.
Huwezi kabisa.
Mm.
Lakini pia ukimwangalia maisha anayoendelea endelea nayo, inawezekana kabisa wakawa ni wapenzi asilimia kubwa.
Mm. Ni wapenzi mpaka kufikia hatua Juma Lokole.
Anathibitisha.
Mhm. Na
Ameandika ujumbe mzito sana Juma Lokole.
mm.
Anakuambia jamani hii dunia jamani.
Mm.
Yaani kiukweli kabisa ana bahati amekuja kipindi ambacho tuna majonzi.
Mm.
Huenda angeandikiwa mambo mazito mazito, rewiro no nini ambacho kingeweza kutokea kwenye hili.
Mm.
So ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumza. Lakini pia Uchebe yuko single, Ana deserve pia kuwa na mtu.
Mhm.
Na kwenye kuwa na mtu anasema kwamba jicho la mtu huwa lenyewe ndo linalochagua, sio watu. Unaamini kwamba kuna baadhi ya watu ambao ukiwa nao wewe unaona kama vile kuna marikia, lakini mtaa mzima unasema da, jamaa ameingia.
Mm. Mm. Ameingia cha kike.
Ameingia, mimi sijasema.
Ameingia cha kike.
Yeye inakuwa ni hivyo, na ndio maana pia kwa upande wa Juma Lokole hapa anazungumza na kusema kwamba kwa kile ambacho Uchebe amekichagua, hapana, amekosea.
Mm. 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 Amekosea.
Kwa mjibu ambavyo anaongea Juma Lokole, na inafikia hatua anasema kwamba dada amekomaa huyo.
Mm. Uchebe. Kwamba Uchebe amekosea kaenda kuchukua.
Ameenda kuchukua ambaye sie.
Uh-huh.
Lakini nimeangalia kuna mazingira kadhaa ambayo wanahazima inabidi nianze kuambia ambao mimi nimeona.
Mm.
Mazingira kwanza kabisa ambayo nimeyaona ni mazingira ambayo Uchebe alikuwa ameenda kumpokea airport, na tunatambua kwamba Uchebe maisha pia sio haba, unajua anapambana, ana mfumo wa maisha pia ambayo anayo, anamiliki gari ya kwake mwenyewe, ana garage ya kwake mwenyewe, hata kama ni kidogo, lakini kinampa angalau uwezo wa kusurvive na kuhudumia familia.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo alienda kumpokea na gari yake, na yaliyoendelea behind the scene na Barry Norris, lakini nachokielewa ni kwamba baadaye yaliyojitokeza kutoka kule behind the scene, tukawa tumemwona ameelekea Buguruni, ambapo alikuwa ameenda maeneo yale ambao wanauza, nadhani Buguruni sokoni, kwa sababu ilionekana mazingira ni ya Buguruni kwa wale ambao wanajua vizuri na wametazama tazama video zake.
Mm. Mm. Buguruni. Mm.
Lakini akawa anachagua pia ndizi, na kulikuwa kuna ndizi, kulikuwa kuna machungwa, kulikuwa kuna hii tunaziita pineapple, nanasi.
Anachagua matunda au ndizi za kwenda kupika yeye.
Hapana, sio za kupika, ilikuwa ni mbivu, yeah, ambazo ni za kula tu kawaida.
Mbivu. Mm.
So kama amepata nafasi ya kwenda kuchagua kule.
Mm.
Lakini pia nikaja nikaipata pia video nyingine ambayo inawaonesha wakiwa kwenye swimming pool wanaogelea.
Mm.
Na ni moja kati ya video pia ambayo imeweza kuzua mambo mengi.
Mm.
I know kuna baadhi ya watu ambao wameona pia ile video ikiwa imeonyesha baadhi ya video zingine pia za Shilole pamoja na mpenzi wake wakiwa wanarusha mipira.
Mm.
Ilikuwa ni sehemu za starehe kidogo za kuenjoy. Watu wakisema kwamba Shilole amejibu mapigo, amejibu mapigo.
Mm. Mm.
We don't know that. So ni moja kati ya vitu ambavyo nimeviona ambavyo ni vikubwa
Lakini Juma Lokole hakuweza kuishia hapo. Juma Lokole akaamua kumposti tena shemeji yetu, wifi yetu zaidi ya mara moja na kuandika kwamba dada tusamehe, ndugu wa mume tunanongwa.
zaidi ya mara moja. No.
Ndugu wa mume tunanongwa. Kaweka vimoji vya kucheka pale.
Aya. Ewana.
Akaendelea kwa kusema kwamba nakushauri kata tiketi rudi kwenu Mwanarumango kupumzika kwanza.
Kudadeki. Mwana Rumango ni noma sana kwanza.
Akapumzike kwanza.
Lakini vipi, tunafaa kumpata mjomba hapo?
Mjomba hapa lazima apatikane tena.
Anaweza apatikane. Kwa hiyo sio mbaya pia, lakini pia mimi namshauri Uchebe aturizane kwa sababu maisha yanakuwa na mambo mengi, na ukiwa ni mfuatiliaji mzuri pia unaweza ukajua kwamba maisha yanakuwa na mambo mengi. All in all, pia kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri, wana uwezo mzuri wa kuweza kutambua ya kwamba ukiwa ni mtu ambaye unafuatilia vitu, basi unaweza ukagundua kwamba Uchebe inabidi fikie hatua aweze kuturizana, aweze kuwa na mtu mmoja ambaye kupitia huyo wana uwezo wa kuendesha maisha na kufanya vitu vingine vikubwa zaidi.
Na atuzane na huyu wa sasa hivi aliyompata, sio atoke tena hivi aende hivi. Na tunajua kabisa mtu akisha kuwa superstar, akishafahamika Tanzania nzima, basi akiona amekaa kimya muda mrefu lazima atafute kiki ili ya kumpaisha kwamba tumemsahau lakini yupo.
Yeah.
Kwa hiyo kama hiyo ni kiki, hiyo kiki aiweke pembeni, akae atulie, yani maisha yaendelee. Mwisho wa siku mjomba, anko, shangazi, wapatikane watulie, naye angalau atulie. Mbona Shilole kampata mtu wake naye sasa hivi wametulia na maisha yanaendelea.
Wametulia. Romi wanapambana, wanaweka maisha mengine yakae poa. Inawezekana kabisa akitulia anaweza akafanya vizuri. Alafu inasemekana kwamba mtu ukitulia kwenye maisha, mipango inaseto pia.
Yep. Na akitulia lazima kitambi kama cha Harmonize kitatokea.
Sitaji kwenda huko, ni mpaka mpate mtu mwenye uwezo kama Kajala. Kajala she's good. Kajala she's good, anajua kukea sana.
Hata unajua kila mwanamke ana upande wake wa kukea. Kama yeye kweli ka fall in love kwa huyu dada na huyu dada ka fall in love kwa huyu, ukishampata mtu ambaye anastahili ndani ya moyo wako uliokuwa unamtaka, na yeye akasema hapa nimeshafika, yani wote mkawa mmefikiana, sasa nimefika na wewe umefika, hapo lazima unawili, maana unakuwa huna mawazo, huna nini.
Yeah. Unakuwa huna stress nyingi, akili yako inatulia kwa kifupi.
Yeah.
Mwana HAS_BILLION ni moja kati ya story ambayo imeweza ku take over today ni kuhusiana na kaka yetu kabisa Uchebe ambaye ameweza kupata mpenzi mpya, lakini pia mtandaoni kama kawaida Juma Lokole akawa amemshambulia. Lakini O in O, ninatambua ya kwamba wewe ni sehemu ya wafuatiliaji. Nitakupa episode nyingine hapo baadaye. Hakikisha tu kwamba umesubscribe, umebonyeza alama kikengele, lakini pia unaendelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa kutupa maoni juu ya kile ambacho kimejitokeza. Je, Uchebe anafaa kuwa na huyu mrembo akawa mrembo wa maisha?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.